DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Aliyekusomea taarifa ya habari ni Lilian Mtono. Msikilizaji, sasa tuangalie miongoni mwa tulioyapa kipaumbele mchana huu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ni mwenyeji wa mkutano wa kilele wa kujadili mageuzi ya taasisi za fedha za kimataifa. Operesheni ya kuyakomboa maeneo yaliyokamatwa na Urusi inakwenda polepole kuliko ilivyotarajiwa. Vilevile tutakutaarifu kuhusu mapigano makali yaliyozuka upya jana Jumatano nchini Sudan. Kwa haya na mengine mengi, msikilizaji, kanasi. Unaweza kutusikiliza mubashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook, tafuta DW Kiswahili. Vilevile tembelea tovuti yetu www.dw.com/Kiswahili kwa habari, makala na video mbalimbali tulizokuandalia. Lakini moja kwa moja tuanzie na uchambuzi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ni mwenyeji wa mkutano wa kilele unaofanyika mjini Paris kuanzia hii leo. Mkutano huo ni wa kujadili mageuzi ya taasisi za fedha za kimataifa katika wakati ambapo dunia inakabiliwa na mabadiliko ya hali ya hewa na changamoto nyingine za maendeleo. Zainab Aziz ametuandalia taarifa hiyo.
Mkutano huo wa kilele wa hali ya hewa unalenga kuweka mikakati ya kupunguza mizigo ya madeni ya nchi zenye mapato ya chini na wakati huo huo kutenga fedha zaidi za ufadhili wa majanga yanayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Viongozi kadhaa wanaohudhuria mkutano huo katika mji mkuu wa Ufaransa, Paris, wanalenga kufikia makubaliano ya ngazi ya juu kuhusu jinsi ya kuendeleza mipango kadhaa ambayo kwa sasa inaning'inia katika mashirika kama ya G20, Shirika la Fedha Duniani IMF, Benki ya Dunia na Umoja wa Mataifa. Mada nyingi katika ajenda zimechukuliwa kutoka kwenye mapendekezo ya kundi la nchi zinazoendelea linaloongozwa na Waziri Mkuu wa Barbados Mia Mottley, lililopewa jina la Mpango wa Bridgetown, unaojumuisha masuala kuhusu misamaha ya madeni hadi fedha za kufadhili mipango ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Akiufungua mkutano huo, Rais Macron amewaambia viongozi wa kimataifa kwamba wanapotafakari upya mfumo wa fedha duniani, hakuna nchi itakayoshinikizwa kuchagua kati ya kukabiliana na umasikini au kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wajumbe katika mkutano huo wa kilele unaojadili juu ya kupatikana mkataba mpya wa kimataifa wa masuala ya fedha pia wanalenga kutafuta suluhu za kifedha kwa malengo ya kimataifa yanayohusu kukabiliana na umasikini, kuzuia joto kali katika sayari na kufanikisha malengo ya kulinda hali asilia. Mwanaharakati mmoja wa mazingira Vanessa Nakate amesema kwenye mkutano huo kwamba kutokana na uchu wa nishati, dunia sasa inashuhudia watu wanavyopoteza njia za kumudu maisha yao.
We are witnessing people all around the world
Tunashuhudia watu duniani kote wanapoteza uwezo wa kujikimu kimaisha na hata kupoteza maisha yao kutokana na tamaa ya mataifa ya kujipatia nishati.
addiction to fossil fuels.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewaambia wajumbe kwenye mkutano huo wa kilele kwamba mashirika ya fedha ya kimataifa kwa sasa yamenywea na kuwa madogo mno kiasi cha kushindwa kutimiza wajibu wa mashirika hayo.
Ni Zainab Aziz huyo na taarifa ya mkutano huo wa huko Paris. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema operesheni ya jeshi la nchi yake ya kujaribu kuyakomboa maeneo yaliyokamatwa na Urusi na kwenda mwendo wa polepole kuliko ilivyotarajiwa. Matamshi hayo ameyatoa wakati viongozi wa mataifa ya magharibi wanaoshiriki mkutano wa kusaidia kuijenga upya Ukraine wameapa kuwa Urusi italipa kwa kitendo chake cha kuivamia nchi hiyo. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Rais Zelensky amekaririwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC akisema jeshi la nchi yake linapiga hatua za mwendo wa kobe katika operesheni kabambe iliyotangazwa wiki chache zilizopita za kuyarejesha chini ya himaya ya Ukraine maeneo yote yaliyokamatwa na Urusi. Amesema kasi ya kusonga mbele vikosi vyake kwenye uwanja wa vita ni ndogo kuliko ambavyo wengi wangetamani. Amesisitiza lakini licha ya ukweli huo, serikali mjini Kiev haitokubali shinikizo la kuongezwa kasi.
Amewatahadharisha wale wanaodhani mapambano yanayoendelea kuwa ni sawa na filamu ya kubuni kwamba wanafanya makosa, na ametaka watambue kilicho rehani ni maisha ya watu walio kwenye uwanja wa mapambano. Pamoja na hali ya mapambano ya kujikokota, Rais Zelensky amesema lakini bado vikosi vya Ukraini vimepata mafanikio fulani huku upande wa kaskazini mashariki na kusini mwa nchi hiyo ambako inaarifiwa jeshi la Urusi limezidisha hujuma zake.
Перше – фронт. Жорсткі бої, південь. Знищуємо ворога, Донеччина.
Kwenye uwanja wa vita mapambano ni makali. Huko kusini tunamwangamiza kabisa adui.
Знищуємо ворога. Куп'янський напрямок, що б там не планували російські терористи, знищуємо.
Katika mkoa wa Donetsk tunamwangamiza adui na hata upande wa Kupiansk.
Перше – фронт. Жорсткі бої, південь.
Chochote ambacho magaidi wa Urusi wanapanga, bado tutafanikiwa kumwangamiza adui.
Знищуємо ворога, Донеччина. Знищуємо ворога. Куп'янський напрямок, що б там не планували російські терористи, знищимо ворога.
Tangu kuanza kwa operesheni hiyo ya kujibu mapigo, Ukraini imedai kuwa imekomboa vijiji 8 ikiwa ni mafanikio yake ya kwanza ya kujivunia ndani ya kipindi cha miezi 7 iliyopita. Mataifa ya Magharibi yalisubiri kwa shauku kuanza kwa operesheni hiyo na mengi yameelezea matumaini kuwa itapata mafanikio. Hata hivyo, Urusi kwa upande wake imemkejeli Rais Zelensky. Hasimu wake mkuu Rais Vladimir Putin amekaririwa akisema serikali mjini Kiev ilifahamu tangu mwanzo kuwa haina nafasi ya kupata mafanikio ya maana kwenye operesheni yake. Maneno hayo ya Putin hata hivyo hayakuwazuia washirika wa Ukraine kutoa hadhari kwa serikali mjini Moscow kwamba italipa kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Washirika wa Ukraine wametoa matamshi hayo kwa nyakati tofauti kupitia viongozi wa nchi za magharibi walioko mjini London kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa kuchangisha fedha na kupigia upatu uwekezaji ili kusaidia kuijenga upya Ukraine. Miongoni mwao ni waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken, ambao walikula yamini hapo jana kwamba watahakikisha Urusi inalipa sehemu ya gharama za kuijenga tena Ukraine. Kwa mfano, waziri mkuu Sunak ameahidi kuendelea kushinikiza vikwazo vikali vya kiuchumi dhidi ya Moscow na fedha zitakazopatikana kupitia mali zinazokamatwa zitatumika kufidia gharama za kuisaidia Ukraine kusimama tena. Mkutano wa mjini London unaofikia kilele hii leo umeshuhudia Ukraine ikipokea ahadi ya michango ya mabilioni ya dola kutoka kwa washirika wake tangu Marekani, Umoja wa Ulaya, Ujerumani na mwenyeji Uingereza.
Asante sana Rashid Chilumba. Waokoaji wanaokitafuta chombo cha chini ya maji kilichopotea karibu na ilipotokea ajali ya meli ya Titanic wameelekeza nguvu zao katika eneo la mbali la Atlantiki ya Kaskazini ambapo kelele za chini ya bahari zimegunduliwa, ingawa maafisa wameonya kwamba huenda sauti hizo hazikutoka kwenye nyambizi hiyo, wakati makadirio yakiashiria kwamba chombo hicho kinaweza kuishiwa hewa ya oksijeni katika muda wa masaa machache tu. Muungano wa kimataifa wa timu za uokoaji ulikuwa unafagia eneo kubwa la bahari kuitafuta nyambizi hiyo iitwayo Titan ambayo ilitoweka siku ya Jumapili. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Kikosi cha ulinzi wa pwani cha Marekani kimesema vyombo vya utafutaji vinavyoendeshwa kwa rimoti vilipelekwa chini ya bahari karibu na mahala ambako ndege ya Canada ilirekodi sauti kwa kutumia mfumo wa vinasa sauti wa sona siku ya Jumanne na jana Jumatano, lakini havikupata ishara yoyote ya nyambizi hiyo ya utalii. Na hata kama nyambizi hiyo itabainika ilipo, kutakuwepo na changamoto kubwa kuiongoa kutokana na hali ngumu ya maelfu ya mita chini ya uso. Timu za uokozi kutoka Marekani, Kanada na Ufaransa zikitumia ndege na meli zimetafuta eneo la uwazi la bahari lenye ukubwa wa zaidi ya maili 10,000 za mraba kwa ajili ya nyambizi hiyo yenye urefu wa mita 6.7 inayoendeshwa na kampuni ya usafirishaji ya OceanGate ya nchini Marekani, ambayo ilianza safari yake ya kuzama chini ya bahari Jumapili asubuhi kwa saa za Marekani. Ilipoteza mawasiliano na meli yake ya msaada karibu na mwisho wa kilichopaswa kuwa safari ya masaa mawili kuelekea mabaki ya meli ya Titanic. Dr Michael Guillen, mwanasayansi na mhariri wa zamani wa ABC News Science ambaye alinusurika ajali wakati wa safari ya kwenda kwenye mabaki ya Titanic mwaka 2000, anasema.
My understanding was that this Titan was designed so that in case of a crisis, it would come to the surface automatically.
Uelewa wangu ulikuwa kwamba Titan hii iliundwa ili katika mazingira ya shida itakuja kwenye uso moja kwa moja, itasababisha aina fulani ya vifaa vya kuelea ambavyo vitaileta kwenye uso.
It would trigger some kind of buoyancy devices that would bring it to the surface. That didn't happen. So I have to believe that given the evidence, it had to have been the surface.
Hilo halikufanyika. Kwa hivyo lazima niamini kwamba kutokana na ushahidi ilibidi iwe tu sio tu kushindwa kwa mawasiliano, lakini aina fulani ya kushindwa kwa ujumla kutokana na janga.
That didn't happen. So I have to believe that given the evidence, it had to have been not just a communication failure, but some kind of overall catastrophic failure.
Katika kuimarisha juhudi za utafutaji wa nyambizi hiyo, meli ya utafutaji ya Ufaransa ya Atalante ilitumwa jana kupeleka chombo cha roboti chenye uwezo wa kushuka kwenye kina cha mbali hata kupitia yalipo mabaki ya meli ya Titanic kwa maili 2. Roboti hiyo ya Ufaransa inayoweza kuzama chini ya maji iliyopewa jina la Victor 6000 ilitumwa kwa ombi la kikosi cha jeshi la majini la Marekani ambacho pia kilituma mfumo wake maalum wa uokoaji ulioundwa kuinua vitu vikubwa na vizito chini ya bahari kama vile ndege iliyozama au meli ndogo ndogo. Watu waliomo kwenye safari ya nyambizi hiyo ambayo inagharimu dola 250,000 kwa kila mtu ni bilionea wa Uingereza na mzinduzi Hamish Harding mwenye umri wa miaka 58, mfanyabiashara mzaliwa wa Pakistan Shahzada Daud mwenye umri wa miaka 48 na mtoto wake Suleman ambao wote ni raia wa Uingereza. Mgunduzi wa Ufaransa Paul Henri Nargeolet mwenye umri wa miaka 77 na Stockton Rush, mwanzilishi na mtendaji mkuu wa OceanGate, pia walikuwemo ndani ya nyambizi hiyo.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka msikilizaji, tunaendelea kuvuma kwa kishindo. Asante sana kwa kuendelea kuitegea idhaa ya Kiswahili. Tukisonga mbele na uchambuzi, mapigano makali yalizuka upya jana Jumatano nchini Sudan kati ya pande mbili hasimu zinazoongozwa na majenerali wa kijeshi. Mapigano hayo yalizuka katika mji mkuu Khartoum muda mfupi kabla ya kumalizika kipindi cha saa 72 za usitishaji mapigano. Saumu Mwasimba na ripoti kamili.
Mapigano makali yaliripotiwa katika miji yote mitatu iliyomo ndani ya eneo zima la mji mkuu wa Khartoum na yalianza alfajiri Jumatano, muda mfupi kabla ya kumalizika saa 72 zilizokuwa zimewekwa kama muda wa kusitisha vita nchini humo. Mapigano hayo yalirindima Khartoum kwenyewe, Bahri na Omdurman, huku mashahidi wakisema ndege za kijeshi zilishambulia katika mji wa Bahri, huku wanamgambo wa kundi la RSF nao wakijibu mashambulio kwa kufyetua makombora ya kuzilenga ndege hizo. Moshi mzito ulihanikiza anga la eneo zima hilo la shughuli nyingi za kiuchumi. Mashahidi pia wameripoti kuona mashambulio ya makombora na mapigano makali ya anga katika mji wa Omdurman na mapigano ya ardhini kusini mwa Khartoum. Mapigano yaliripotiwa pia karibu na makao makuu ya jeshi katika mji wa Dalanj kusini mwa Kordofan, ambako kundi la waasi la SPLM-N linaloongozwa na Abdulaziz Al-Hilu limekuwa likijikusanya. Kundi hilo kubwa kabisa la waasi nchini Sudan mpaka sasa halifahamiki linaegemea upande gani kwenye vita vinavyoendelea. Ingawa jeshi la Sudan lilitoa taarifa likimtuhumu Al-Hilu kwa ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha vita na kusema limepoteza wapiganaji wengi. Kwa upande mwingine, wanamgambo wa RSF nao walishambulia kambi ya jeshi katika eneo jingine la mji huo wa Dalanj hiyo hiyo jana Jumatano. Pamoja na hali ya mapigano kupamba moto, Umoja wa Mataifa jana ulisema bado utaendelea kusafirisha msaada katika maeneo mbalimbali ya Sudan kwenye wakazi wenye uhitaji. Farhan Haq ni naibu msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
Over the past 4 weeks,
Katika kipindi cha wiki 4, ofisi ya uratibu shughuli za misaada ya kibinadamu imefanikisha usafirishaji wa kiasi tani 17,000 za msaada kupitia malori 438 katika maeneo mbalimbali ya Sudan. Tutaendelea kupeleka misaada iwe kuna usitishaji vita au hakuna, lakini pia tunaendelea kutoa mwito wa kumalizwa vita ili tuweze kuwafikia watu wenye uhitaji nchini Sudan kokote waliko.
people in need in Sudan, wherever they are.
Jeshi rasmi la Sudan na wanamgambo wa RSF wako vitani kwa zaidi ya miezi miwili sasa, wakisababisha uharibifu mkubwa katika mji mkuu Khartoum na kuchochea mapigano kusambaa katika eneo la magharibi la Darfur na kuacha zaidi ya watu milioni 2.5 kuyakimbia makazi yao. Marekani na Saudi Arabia zilianzisha mazungumzo ya kuzishawishi pande hizo mbili ziachane na vita, lakini mpaka sasa mazungumzo hayo hayajaleta ufanisi.
Na msikilizaji, tukamilishe uchambuzi wa ripoti Afrika Mashariki, ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ya Dar es Salaam imeipa serikali ya nchi hiyo miezi 6 ya kutekeleza maamuzi ya mahakama yanayohusu marekebisho ya sheria ya ndoa juu ya umri wa mtoto wa kike kuolewa. Maamuzi hayo yanakuja kufuatia kesi iliyofunguliwa na mwanaharakati Mary Mushi kupitia shirika lake la kutetea maslahi ya wanawake na watoto wa kike lililopo Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Kutoka huko mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa zaidi.
Chini ya wakili wa kujitegemea John Seka, shirika la kutetea maslahi ya wanawake na watoto Walkwells lilifungua kesi hiyo katika Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ya Dar es Salaam, likipinga mchakato wa serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria wa kukusanya maoni kuhusu umri wa mtoto wa kike kuolewa, huku katika dodoso la maoni hayo wizara ikiutaja umri wa mtoto wa kike kuolewa kuwa ni miaka 14. Kesi hiyo ya shirika la Walkwells iliyofunguliwa mwaka 2022 ilitaka mahakama kusitisha mchakato huo na badala yake Wizara ya Katiba na Sheria ipeleke muswada bungeni wa marekebisho ya sheria ya ndoa ya Tanzania ya mwaka 1971. Mary Mushi ni mkurugenzi wa shirika hilo.
Shirika letu likachukua jukumu la kuenda mahakamani kustopisha hayo maoni kwa sababu ilikuwa ni kinyume na ukiukwaji wa haki, kwa sababu mahakama imekwisha toa hukumu. Kwa hiyo hukumu ile ilikuwa inatakiwa kufatwa vile ambavyo ilitamkwa, na serikali haikutakiwa kwenda kinyume na hukumu ile.
Mwaka 2016 Mahakama Kuu ya Tanzania ilimpa ushindi mwanaharakati Rebecca Gyumi aliyekuwa akipinga baadhi ya vifungu katika sheria ya ndoa nchini Tanzania inayohalalisha mtoto wa kike kuolewa akiwa na umri wa miaka 14. Kwenye kesi hiyo ya mwanaharakati Rebecca Gyumi iliamriwa kwamba umri wa mtoto kuolewa uwe ni miaka 18 na serikali ilikata rufaa kwa sababu haikuridhika na uamuzi huo, lakini hata hivyo ilishindwa na sheria ikatakiwa kubadilishwa. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, Wizara ya Sheria na Katiba ilianza kukusanya maoni ya wadau kuhusu umri wa mtoto wa kike kuolewa badala ya kupeleka muswada mabadiliko ya sheria hiyo bungeni. Nimemuuliza wakili John Seka aliyesimamia kesi ya shirika la Walkwells, anadhani maamuzi yaliyotolewa na mahakama safari hii yatatekelezwa?
Endapo serikali ya nchi yoyote inapokuwa inasita kutekeleza maamuzi mbalimbali ya mahakama zake, athari zilizoko kubwa ni mbili. Moja ni watu kutokuwa na imani au kuidharau mahakama na kuishushia heshima yake, lakini la pili ni nchi kuonekana kwamba haifuati utawala wa kisheria wala mgawanyo wa madaraka. Basi kunakuwa na mkwamo mkubwa wa kikatiba katika nchi.
Mbali na kutolewa maamuzi hayo, lakini pia mahakama imekemea mwenendo wa serikali ya Tanzania wa kusitasita ama kutotekeleza kwa baadhi ya maamuzi ya mahakama za ndani na za kimataifa. Veronica Natalis, DW, Arusha.